Ni uchaguzi wa viongozi wa serikali za mitaa. Wakazi katika jiji la Mwanza wamejitokeza kupiga kura kumchagua kiongozi wamtakaye.
Nimehamasika kuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ya msingi. Kwa hiyo nawashauri wale ambao bado hawajafika kupiga kura basi waje kwa nafasi, maana ni haki yangu mimi kumchagua kiongozi ninayemtaka.
Licha ya mvua iliyoanza mapema alfajiri, lakini wakazi hao hawakusita kutumia haki yao kikatiba.
Nimekuja kupiga kura kwa sababu ni haki yangu ili nimchague kiongozi aliye bora, ili matokeo yatakapotokea nisiweze kulalamika kwa sababu ya kutokuja kupiga. Kwa hiyo nimekuja kupiga na kumchagua kiongozi ambaye ni sahihi, ambaye ataweza kunisaidia katika jamii yangu hapa kwenye mtaa wangu.
Sasa lazima tupate msemaji mmoja ambaye anaweza kuwakilisha katika mtaa.
Ni uchaguzi ambapo vitimbwi na changamoto kwa baadhi ya vituo vya kupigia kura vimejitokeza.
Changamoto kidogo ya kata ya Lwanima, kuna vijana wa Chadema walienda kuvamia kituo kabla ya kuandikisha kufanya maandalizi, wakabeba karatasi za kura za mwenyekiti, wameshakamatwa. Kwa hiyo liko hivi. Kwa hiyo ni changamoto ambazo zipo, lakini tumechukua kura kwenye vituo vingine kujaza pale ziendelee, wakati tunaendelea kuzalisha tupeleke zingine. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Umesema wako baadhi ya watu wanaodhani kwamba uchaguzi huu kuna maamuzi. Maamuzi ni ya wananchi. Wananchi ndio wenye maamuzi. Baada ya kufungwa kwa vituo saa 10 watakapohesabu kura na kutoa matokeo. Kwa hiyo msimamizi wa uchaguzi ndio atakayekuwa na mamlaka ya kumtangaza. Na katika mkoa wa Mwanza tulishakubaliana atangazwe yule ambaye ameshinda. Hiyo ndio demokrasia inavyosema.
Licha ya kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa kueleza uchaguzi huo kufanyika kwa amani, pia ameeleza watu wanne kushikiliwa na polisi kwa kutaka kuvuruga uchaguzi.
Wakala huyo alianza mawasiliano na mgombea kupitia tiketi ya Chadema kwenye nafasi ya mtaa ambaye anaitwa Atanas Kadaso Ndaki. Alipofika kwenye kile kituo, katika hali ya kushangaza, wakala huyo alichukua box ambalo lilikuwa na karatasi za kupigia kura na kuondoka nazo. Wakati ameondoka, akaungana pamoja na yule mgombea wa Chadema niliyemtaja. Askari wa jeshi la polisi wakishirikiana na mlinzi kwenye kile kituo na walinzi wengine kwenye vituo vingine walifanikiwa kumkamata huyo wakala, walifanikiwa kumkamata mgombea wa nafasi ya wenyekiti wa Chadema ambaye nimemtaja jina, na katika kuwakamata waliweza kuwapata pia wakiwa na karatasi hizo za kupigia kura ambazo zilikuwa hazijapigwa kura.